Zaidi ya kaya 300 katika kata ya Kipeta wilayani Sumbawanga hazina sehemu za kuishi, na hii ni baada ya nyumba zao kuezuliwa mapaa na kubomolewa na mvua iliyoambatana na upepo na kunyesha usiku wa kuamkia jana huko mkoani Rukwa. Sami Kisika ndiye mwenye taarifa zaidi.
Achilia mbali nyumba za wananchi, maafa hayo pia yametokea katika shule ya sekondari Kipeta. Madarasa ya shule hiyo, ofisi ya walimu na nyumba tano za walimu zimezuliwa.
Zipata ni kuzuiliwa kwa nyumba za walimu sita, madarasa manne, mabweni mawili, alafu na vyoo vya wanafunzi vitatu, vyoo vya walimu nane na mabafu ya walimu mawili.
Baadhi ya wahanga wa tukio hilo wakielezea namna ilivyotokea.
Kwa kweli mvua hatujaitokewa toka tuzaliwe. Yaani hii mvua ndio mara yetu ya kwanza kuiona hii mvua ya ajabu. Kuezuliwa manyumba, miti kukatika katika ovyo. Kwa hiyo yani vitu vya ajali ajali vimetokea sana.
Mtoto wangu amepatikana kupata na ajali usiku, tofali imembonda mgongoni hapo na sehemu za shavu upande wa kushoto. Kwa tumebahatika kumuokoa, hali yake inaendelea vizuri, mpeleka hospitalini, hali yake inaendelea.
Mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Ignas Alois Malocha amefika katika eneo hilo na kuwafariji wananchi hao.
Hatua za awali ambazo kwanza ni kuhifadhi wale ambao hawana jamaa wahifadhiwe, kama ni majengo ya serikali, kama ni madarasa ya shule wapewe wakae kwa muda, wakati serikali inafanya utaratibu mwingine kama itashindikana kutafuta mahema.
Wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga wako katika eneo la tukio kwa ajili ya kufanya tathmini halisi ya maafa hayo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.